Salamu familia, kwa majina naitwa Dominic Msaba, mimi ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zurula 100. Ndugu zangu, siku ya leo namshukuru Luba kuruhusu tena kupitia neno lake tuendelee kupata chakula cha kiroho. Tunajua ndugu zangu, katika hali inaonekana tuna mwili, tuna nafsi na tuna roho. Ndugu zangu, katika vipimo hivyo vyote vitatu, kila kipimo kina chakula chake. Tunajua katika mwili kuna chakula chake, nafsi kuna chakula chake, na vile vile katika roho kuna chakula chake. Kwa siku ya leo neno limeruhusu tuendelee tena kupata chakula cha kiroho ambacho ni chakula cha ukweli, ndugu zangu, kutoka kwa Muledi kupitia neno la Luba. Ndugu zangu, namshukuru tena Luba kwa kuruhusu kuendelea kupata yale ambayo tunatakiwa tuyapate, ili tusiwe na kisingizio chochote katika hali inayoonekana, kwa sababu ukweli upo na ukweli upo mbele yetu, ambaye ni Muledi mwenyewe na ni huu ambao mnaendelea kusikiliza katika kila sehemu mbalimbali kwa wanafunzi wa Muledi Zurula 100 na kwa mwalimu mwenyewe pia. Ndugu zangu, lazima tufahamu hayo kuwa mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zurula 100. Ndugu zangu, tunajua katika hali inaonekana kuna mambo mengi yanatokea, kuna stori nyingi zinatokea, pia kuna uvumi mwingi kuhusiana na hali hii inaonekana. Pia kuna magonjwa mengi yanatokea, lakini yote yanatokea kwa sababu nyuma kuna kitu, kuna sababu ambayo inasababisha yote yatokee. Tunajua ndugu zangu, katika hali inaonekana kuna magonjwa mengi, mojawapo yanayohusiana na HIV, lakini Muledi Zurula 100 alishatoa kitabu ambacho kinahusiana na mambo ya HIV. Ndugu zangu, kwa yule ambaye anataka kuagiza aagize ili aweze kupata ukweli wote, kwa sababu Muledi anajua kila kitu. Vile vile tunajua ndugu zangu, katika alionekana katika miaka kadhaa kuna hii ambayo inaitwa corona virus ilitikisa sana ulimwengu, lakini target kubwa ilikuwa ni kwa watu weusi, lakini Luba kupitia neno lake kwa upendo, ndugu zangu, watu weusi walielewa haya kwa sababu waliona ni namna gani ambavyo ulinzi ulikuwepo, japo ni ulinzi ambao wengi hawaujui walio weusi, lakini tunajua neno la Luba linatupenda. Kwa hiyo kuna kitabu Muledi alitoa ambacho kinahusiana na corona virus ndugu zangu, na Muledi alitoa kabla hata ya corona yenyewe haijaja, alitoa unabii na kila kitu kilitimia kulingana na yale Muledi ambayo aliyazungumza. Kwa hiyo tuna mgeni ambaye ni wa ajabu, mwalimu pekee ndugu zangu, zaidi ya kila namna ambavyo tunaweza tukazungumza, kwa sababu yeye ana funguo zote ndugu zangu. Kwa hiyo anajua kila kitu na anachokisema ni muhimu ndugu zangu, tuweke katika fikra na kuweza kuweka katika matendo. Na ndugu zangu, tunajua kabisa Kristo wa kweli katika hali inaonekana alikuwa na wanafunzi 13, mmoja 13 alikuwa ni yule wa siri, lakini ndugu zangu tunajua kwamba wanafunzi wote walitembea kulingana na ukweli na waliacha mambo mengi ambayo ni kulingana na ukweli. Ndugu zangu, waliacha mafundisho, waliacha mambo mazuri ambayo sisi leo tunatakiwa tujifunze kupitia kwao, kwa sababu wao walishamaliza, walishaondoka katika hali inayoonekana zaidi ya miaka 10,000 iliyopita ndugu zangu. Na vile vile ndugu zangu, siku ya leo tutaenda kusoma katika kitabu Kalata Ndimsi. Kwa somo letu la leo, chakula chetu cha kiroho leo kitatoka katika Kalata Ndimsi ndugu zangu. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kusoma moja ya wanafunzi wa Jokesabe, moja ya wanafunzi wa Kristo wa kweli ndugu zangu, ambaye anaitwa Munangada, ambaye maana yake tunajua ni kuingia kwenye vita vya kiroho au mwana wa ngurumo. Kwa ndugu zangu, tutaenda kupata mafundisho katika Munangada sura ya pili kuanzia mstari wa 11 na kuendelea ndugu zangu, katika tema ambayo inasema imani na matendo. Munangada anatuambia imani na matendo. Tunatakiwa tuone ni namna gani ambavyo inatakiwa tufanye, au wale ambao wapo katika hizo dini ni mambo gani ambao wanatakiwa wafanye ili waweze kutoka huko. Kwa ni uzoefu Munangada anatupatia, mzee wetu huyo anatupatia mambo mazuri ambayo sisi yatatupeleka sehemu nzuri, kwa sababu yeye alishamaliza safari yake salama ndugu zangu. Tukianza na mstari wa 11 unasema, kaka na dada zangu, koma, yafaa nini mtu kusema ana imani, koma, ikiwa hana matendo? Je, koma, imani pekee inaweza kuokoa? Ndugu zangu, tunaona katika hali inaonekana kuna imani nyingi na watu wanadhihirisha matendo mengi kulingana na yale ambayo wanayapokea. Mfano, tunaona kwa hao wanadini wao kuna mambo mengi wanadhihirisha kutoka kwa yule ambaye anaitwa Mungu, namna ambavyo anaweza kuwavuvia ili waweze kutenda yale ambao wameamini kutoka kwa huyo Mungu. Ukianza katika mstari wa 11 kuna mfano ambao unaweza kutoa kutoka kwenye Biblia za kisasa. Nitatumia tafsiri ya Biblia Habari Njema katika Mwanzo 18 mstari wa 21. Nitasoma mstari wa 21 ambao unasema, basi koma, nitashuka sasa nione kama wanavyotenda ni kiasi cha kilio Kilichonijia nukta koma, na kama sivyo koma, nitajua nukta. Huyu ni Mungu kulingana na Biblia, wao ndo wanafikiri ndiye muumba, lakini kulingana na ukweli tunajua huyu aliye nyuma ni shetani. Kwa hiyo Mungu alisikia kilio cha watu ambao ni wa Sodoma na Gomora kutokana na mateso ambao wanayapitia, lakini taarifa ya kilio chao yeye tu hakuiamini, ikabidi mwenyewe ashuke. Kwa tunaona Mungu anakosa imani, hajui vitu vyote, na huyu ni Mungu ambaye wale wafuasi wa dini wanamwamini wakiamini yeye ndiye muumba, lakini kulingana na ukweli Muledi ametufunulia kuwa aliye nyuma ni shetani mwenyewe, ndugu zangu. Kwa hiyo tunaona kabisa haya mambo yote ambayo yanapitia kwenye hizo dini, msingi wao ni huo, kwa sababu ikiwa Mungu mwenyewe kwa mujibu wao anatakiwa ashuke ili ajionee mwenyewe, ni Mungu ambaye ni dhaifu sana, kwa sababu hana imani na haoni, hajui mambo yote. Kwa hiyo Munangada anatuambia imani pekee inaweza kuokoa. Huyu Mungu hakuwa na imani pekee kwa sababu alitakiwa aone. Kwa hiyo ni dhaifu sana, ndugu zangu. Mstari wa 12. Ikiwa kaka au dada yu uchi na kukosa chakula cha kila siku, koma, na mmoja wenu akamwambia nukta mbili, nenda kwa amani, koma, uote moto na kushiba, na kumpa kile kinachohitajika kwa ajili ya mwili, koma, itasaidia nini? Munangada anauliza swali kwa hisia kabisa, kwa sababu tunaona katika hali inaonekana kuna hao ambao wanaitwa waumini. Wao wakiwa na matatizo, wachungaji wao wanawaambia wawaombee, waingie katika maombi. Lakini hao ambao ni wachungaji wakiwa na matatizo, wao hawataki kuingia kwenye maombi, wao wanataka wachangiwe, wao wanataka vitu ambavyo vinaonekana, hawataki mambo ya maombi. Kwa hiyo tunaona kabisa hawa wachungaji ambao wapo kwenye hizo dini wanafanyia vitu vya tofauti sana waumini wao, na waumini hawashtuki, na wengine wanaumia, lakini hawajui ni namna gani atatoka. Ukweli upo, unatakiwa utoke, kwa sababu dini zote ni kifo cha kiroho, dini zote ni za uongo. Mnaona mnayotendewa nyinyi ambao ni waumini wa hizo dini na wachungaji wenu, sio imani na matendo, kwa sababu haiendani na yale ambayo mnayafanya au yale ambayo wachungaji wanayadhihirisha. Kwa ni kitu kibaya sana kwenu, ni vizuri mkatoka humo ndugu zangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Munangada aliviona na alivizungumza na tunaona mpaka sasa hivi vinatokea, kwa sababu ni uhalisia wa kila kitu katika hizo dini ndugu zangu. Kwa hiyo ni vizuri mkaelewa hayo. Mstari wa 13. Ndivyo ilivyo imani inayolishwa na neno la Luba. Nukta mbili. Ikiwa imani lako halina matendo, koma, limekufa, fungua mabano, kushikiliwa na roho wa imani, funga mabano, ndani mwake, nukta. Ndugu zangu, tunajua neno la Luba ni ukweli. Neno la Luba ni njia. Neno la Luba ni uhalisia kwa wale ambao wanaujua ukweli na wanaupenda ukweli. Katika ukweli huu ndugu zangu, Muledi anatufundisha mambo mengi. Muledi anatuonesha njia ambayo tunatakiwa sisi twende, na Muledi anayotuonesha yanatuweka katika imani ambayo ni ya kweli ya neno la Luba. Na tunaona ndugu zangu ambao tupo kwenye ukweli tunathibitisha hayo, kwa sababu mwanzoni kabla ya kujua ukweli huu tulikuwa na mambo mengi ambayo yanahusiana na hizo dini, lakini baada ya kujua ukweli huu kuna mambo mengi tuliacha yote ambayo tumefunuliwa na Muledi hayatakiwi kufanywa na mtu ambaye yupo katika ukweli huu wa neno la Luba. Kwa mambo ya dini tuliacha kulingana na mafundisho ambayo Muledi anatupatia na tumethibitisha ni kweli, kwa sababu neno la Luba ni ukweli na ni haki. Kwa hiyo imani tulioijenga sisi ambao tumeifuata kweli hii ni imani thabiti kulingana na ukweli. Kwa hiyo hata tunayoyapokea ndugu zangu ni ukweli, tunatakiwa tujue kuna roho msimamizi wa imani. Wale ambao wanaamini kweli ya Luba, roho wa imani atakuwa pamoja nasi, na ni ukweli kwa sababu tumeona hayo ndugu zangu. Lakini wale ambao wapo kwenye hizo dini hawatakuwa na huyo roho wa imani, kwa sababu msingi wao utakuwa katika uongo. Mfano tumeona katika huyo Mungu ambaye yeye anahitaji kushuka ili aweze kuamini kile kilio cha watu wa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunayaona ndugu zangu katika watu wa dini, lakini sisi kulingana na ukweli inatakiwa imani ambayo tunadhihirisha ni ile ambayo Muledi mafundisho anatupatia, manake ni matendo kulingana na ukweli ndugu zangu. Kwa hiyo hayo ni muhimu na tuyaweke katika kazi, kwa sababu ni uhalisia wetu sisi tuliopokea neno la Luba, na tukiacha hivyo manake imani itakuwa yetu ambayo tumeipokea Itakuwa haiendani na yale ambayo Muledi anatufundisha na ni kitu ambacho hakitakiwi, na tunamshukuru Luba, tunaendelea kila siku kuweza kusogelea yale ambayo Muledi anatuambia. Ndugu zangu, neno linatusaidia, tunamshukuru Luba, utukufu ni kwa Luba. Mstari wa 14, mtu atasema nukta mbili, wewe unayo imani koma, nami ninayo matendo nukta. Nionyeshe imani yako bila matendo koma, nami nitakuonesha imani kwa matendo yangu nukta. Ndugu zangu, tunajua katika hali inayoonekana kuna wale ambao wanaitwa ni wachungaji, kuna wale ambao wanaitwa ni waumini na kuna wale wanaitwa ni wafuasi wa hizo dini ambayo tunajua zote ni za uongo. Kuna imani nyingi ambazo wanaingia, wengine wanapigwa fimbo wakiamini kwamba wanaondoa demoni kwenye miili yao, wengine wanamwagiwa vitu ambavyo ni athari katika miili yao, wanalishwa vitu vibaya kwa sababu ni imani mbaya ambayo wameibeba kutoka kwa hao wachungaji au walimu wa uongo na hao ambao wanaitwa wenyewe ni wa maaskofu, wengine wanajiita ni manabii na mambo mengine kama hayo. Tunajua imani ya watu kama hayo, imani hiyo sio kulingana na ukweli, ni imani ya uongo ambayo mwisho wa siku itawapelekea watu wafanye vitu ambavyo sio kulingana na ukweli. Sisi ambao tupo katika ukweli wa neno la Luba tunajua kabisa matendo ambayo tunatakiwa tudhihirishe ni yale ambayo ni kulingana na ukweli. Matendo yetu yanadhihirisha yale ambayo tumeyapokea. Hata mtu bila kumwambia ukweli huu kwa maneno, akiona matendo yetu ni dhahiri kwamba atathibitisha yale ambayo sisi tutamwambia baadaye, endapo atataka kujua sisi ni namna gani, kwa sababu matendo ambayo tutadhihirisha ni yale ambayo ni kulingana na ukweli, matendo ambayo hayana ulakini, hayana uongo, hayana unafiki ndani yake. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunatakiwa tudhihirishe sisi ambao tupo kwenye ukweli, kwa sababu ambao wapo kwenye dini wanadhihirisha mambo ambayo wanayapokea kupitia huyo Mungu wao ambao tunajua ni shetani aliye nyuma ya hayo yote. Mstari wa 15, unaamini kwamba yuko na kwamba kuna muumba mmoja tu ambaye ni Luba, koma. Unafanya vyema, nukta koma. Shetani mudi mabobe mabano rombaya koma walioanguka koma demoni za kiume na za kike za jamii zote pia wanaamini hivyo koma na wanatetemeka nukta. Ndugu zangu, tunajua demon, malaika walioanguka na shetani mudima bobe, wao wanajua muumba pekee ni Luba, wao wanajua. Lakini cha kushangaza hawa wafuasi wao, watu wa dini na watu wa imani tofauti, ukiachana na hii ambayo Muledi ametuletea, hao pia wapo katika mtego huo, kwa sababu wao hawajui. Yaani kwa maana nyingine Muledi anatuambia kwamba demoni zinawacheka au wafuasi wa hizo dini, kwa sababu ikiwa wao demon na malaika walioanguka na shetani mwenyewe anajua muumba pekee ni Luba, lakini wafuasi wao hawajui. Maana yake wafuasi wanaziabudu demon, wanaabudu malaika walioanguka, wanaabudu shetani kwa kivuli cha hizo dini. Kwa hiyo wanawacheka, na kwa sababu lengo lao ni ili watu weusi wafe katika kifo cha kiroho. Hiyo ndo tageti yao kubwa na ndo lengo lao. Lakini kwa mtu ambaye anaujua ukweli, wote ambao ni wanafunzi wa mzaliwa wa pili Muledi Zulula 100, tunajua muumba pekee ni Luba, na huyo ndo anayestahili kuabudiwa pekee. Ndugu zangu, hilo tunalijua. Kwa hiyo tunamshukuru Luba kupitia Muledi, tunaelewa haya ndugu zangu. Mstari wa 16, je, alama mshangao, wataka kujua koma e mtu bure mabano batili koma dharau koma kutokuendana koma asiye na maana funga mabano koma kwa imani bila matendo haina maana fungua mabano kwa maana roho wa imani hufanya kupenya imani mabano mbegu funga mabano ambayo haina udongo wa kurutubisha ili kuzaa matendo funga mabano alama ya kuuliza. Ndugu zangu, Munangada anatuambia tena katika huu mstari wa 16 ikiwa kwamba imani bila matendo haina maana. Kwa maana hiyo roho wa imani, roho msimamizi wa imani, tunajua ndugu zangu kuna roho ambazo za agizo kuu la vitu ni sheria. Kwa hiyo kuna roho katika vipengele mbalimbali. Kwa leo hapa Munangada anatufunulia kwamba kuna roho wa imani. Huyu roho wa imani, ikiwa hauna imani kulingana na ukweli, manake roho huyu anakuwa hayupo pamoja na wewe, manake utakuwa umepenya, umebeba mbegu ambayo sio nzuri. Lakini wale ambao wapo kulingana na ukweli, Wale ambao wapo kulingana na mafundisho ambayo Muledi Zurula 100 anayatoa, manake wote watakuwa kulingana na imani ambayo ni thabiti na ambayo ni hakika na ambayo ni kweli. Kwa hiyo imani ambayo sio kulingana na ukweli ni sawasawa na mbegu ambayo imepandwa katika udongo ambao sio mzuri. Manake mafundisho ya wanadini wanaoyapokea sio kulingana na ukweli. Kwa hiyo ni mbegu mbaya katika udongo mbaya, ndugu zangu. Kwa hiyo mbegu haiwezi kuota, na ndio maana hata matendo yao yale ambayo wanadhihirisha hayatokuwa kulingana na ukweli, kwa sababu wao msingi wao sio mzuri, msingi wao ni mbaya, kwa sababu wapo katika hali ambayo ni ya shinikizo ya shetani mwenyewe pamoja na demon na malaika walioanguka. Kwa hiyo haiwezi kurutubishwa, hawawezi kuzaa matunda mazuri. Lakini watu ambao tupo katika ukweli, Muledi anatuambia tuwe watu wazuri, na watu wazuri ni kulingana na ukweli, maanake wanadhihirisha mambo mazuri, matendo yawe kulingana na ukweli, fikra zetu ziwe kulingana na ukweli, sheria ambayo Muledi anatupatia tunazipokea kwa sababu ni ukweli, ndugu zangu. Kwa hiyo inakuwa hakuna wasiwasi, hakuna mambo ya kuendelea tena kupata mkanganyiko, kwa sababu Muledi ni ukweli wenyewe na Muledi ndiye jiwe kuu kati ya moja ya yale mawe mawili, ndugu zangu. Kwa hiyo ni vizuri matendo yetu yaendane kwa yale ambayo tunayapokea kutoka kwa Muledi. Tunajua Muledi na Jokisabe ni wamoja, ndugu zangu, tunajua hayo pia. Katika wale ambao wafahamu watambue pia katika maana nyingine, Muledi ambaye tupo naye na Jokisabe, Kristo wa kweli, wote ni weusi. Natakiwa wajue, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi, ndugu zangu. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa hayo. Tunaingia katika mstari wa 17 unasema, muona kwamba mtu huhesabiwa haki kwa matendo, koma, na si kwa imani peke yake. Ndugu zangu, tunaona katika ukweli halisi inatakiwa tujue kuna dhana ya haki. Tunajua katika uhalisia Muledi alitufundisha kuwa haki ni kulipiza kisasi. Ndugu zangu, tunajua hivyo. Kwa hiyo kwa maana nyingine, demoni zinaelewa kwamba zilikuwa na miili katika hali inaonekana, zilikuwa na nafsi katika hali inaonekana, pia zina roho, ndugu zangu. Lakini wakati wana miili, ndugu zangu, walifanya mambo mabaya sana na adhabu ikafika kwao, miili yao ikaangamizwa pamoja na nafsi. Kwao wana hasira, wana hasira kwanza wakiwa wanajua miili yao iliangamizwa na nafsi zao. Vile vile wana hasira kwa sababu wanajua mtu mweusi yeye ndiye mrithi wa kweli, na pia wana hasira kwa sababu wanajua wazazi wao wale kundi la tatu la malaika walioanguka walifanya mambo mabaya ambayo yalipelekea mseto mkuu kuingia katika hali inayoonekana. Kwa hiyo wana adhabu, wamefungwa, ndugu zangu. Lakini pia demon wanaelewa kwamba ikiwa wao hawatotimiza mapenzi, na lazima watimize kwa sababu wao ni waovu, mapenzi ya baba zao malaika walioanguka lazima watimize pamoja na shetani ambaye ndiye kichwa wao, ambao ndiye kiongozi wao. Wanajua kabisa kwamba ikiwa kuna kuhesabiwa haki, maana yake ni kulingana na ukweli. Kwa wao wanajua mtu mweusi yupo kulingana na ukweli, maana yake ni mtu wa asili. Kwa maana yake wao watataka kulipiza kisasi kwa kudhihirisha mambo mabaya yaendelee kwa watu weusi na kwa wale ambao bado wanaendelea kufanya hayo, manake wanadhihirisha yale ambayo demoni zinapenda, zinahitaji miili ili ziendelee kutimiza haja zao za mambo mabaya. Tunajua kabisa miili yao iliangamizwa. Muledi ametuambia mambo mengi yalifanyika. Kwa hiyo zimebakia kama roho chafu, roho ambazo zinaendelea kuvuvia sana sana kwa wale wanadini wote, na wapo ambao wanaendelea na mambo mengi ambayo ni mabaya, kwa sababu ulinzi wa neno hawana. Na kikawaida ukiwa haupo kwenye kweli huu, maana yake unakuwa umepagawa, unakuwa unavuviwa na hizo demon, unakuwa umepagawa katika viwango mbalimbali, ndugu zangu. Kwa hiyo inakuwa ni mbaya zaidi kwa wale ambao ni wafuasi wa dini ambao wapo huko, na wale ambao wanaendelea kuelewa maneno haya ni vizuri, kwa sababu ni ukweli ambao ni halisi na ni mambo ambayo tunatakiwa tuielewe kwa kina. Kwa hiyo ikiwa unasema una imani na udhihirishi matendo, ni vizuri ujitafakari. Jitafakari katika nyanja zako zote tatu, maana katika utoke tatu, ndugu zangu, tunajua kabisa mtu ana vipimo hivyo vitatu ambao ni roho, nafsi na mwili. Kila kipimo lazima ukiangalie kinakula chakula gani. Kila kipimo lazima ukithibitishie ni chakula gani kinakula. Ndugu zangu, tunajua katika dini tulikula vyakula ambavyo sio vizuri, yaani mafundisho, tulipokea mambo mabaya, ndugu zangu. Watu wanaendelea kwenye dini kuabudu demon, wengine wanaabudu sanamu za kuchonga, wengine wanaabudu vinyago, wengine wanaabudu miti, mawe na mambo mengi ambayo yanahuzunisha kwelikweli.
Kuna wale ambao wanaenda Maka, wanaenda kuzunguka jiwe ambao wanaliita Kaaba. Wengine wanaenda huko Israeli, tunajua Israeli ya uongo hiyo. Wanaenda huko kwenye kufanya mambo ya hija. Kwa hiyo yote tunaona ni ibada ambazo nyuma yake ni demon ambazo zinachochea kuendelea kutia utumwa katika watu hao. Lakini sisi tunajua ukweli halisi kwamba Muledi anatuambia nyuma yao yote ni demon na shetani mwenyewe pamoja na malaika walioanguka. Kwa hiyo ndugu zangu, ukweli huu unaweka uhuru, ukweli unaweka haki, na haki halisi ndio hiyo ambayo Muledi ametuletea katika njia hii ya utakaso ambayo ni njia ya kila mpenda haki, ya wote wanaojua ukweli huu ni muhimu kufuata, na tunashukuru Muledi anatusaidia katika kutufundisha mambo mengi. Utukufu ni kwa Luba, ndugu zangu. Mstari wa 18 ambao ndo mstari wetu wa mwisho unasema, kama vile mwili bila roho na nafsi umekufa, koma, vivyo hivyo imani bila matendo limekufa, nukta. Ndugu zangu, tunajua demon ili ziweze kutimiza haja zake zinahitaji miili, kwa sababu zenyewe ni roho chafu, hazina nafsi wala hazina miili. Kwa hiyo ili ziweze kutimiza haja zao ambazo ni mbaya kikawaida, kwa sababu demon ni udhihirisho wa dhambi yenyewe, manake zinahitaji miili. Kwa hiyo ikiwa unafanya mambo mabaya, ujue una support demon kupitia mwili wako, kwa sababu ingekuwa na miili ingefanya mambo ambayo yanafanya kupitia miili ya watu, ndugu zangu. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa ikiwa mwili bila roho, tunajua ili mtu aseme amefariki, amekufa, manake roho inatoka katika mwili, ndugu zangu, inatengana katika kamba ya ajabu. Muledi ametufunulia hayo. Na vile vile tunajua ikiwa mwili haupo pamoja na roho, mtu huyo anakuwa amekufa. Ni sawasawa na mtu imani bila matendo inakuwa sawasawa imekufa. Imekufa kwa namna gani? Kwa sababu yale ambayo atadhihirisha ni yale ambayo yatapelekea kufa kifo cha kiroho, yale ambayo demons zinapenda, yale ambayo malaika alianguka wanapenda, yale ambayo Mudima Bobe, shetani roho mbaya, atakuwa naye pia anapenda. Kwa hiyo hao ni wale ambao atadhihirisha hayo ambao nimeyataja kupitia hizo roho zote ambazo ni mbaya. Lakini imani kulingana na matendo ya kweli, Muledi anatufundisha mambo mengi. Yale anayotufundisha tunayaweka katika kazi. Manake hapo tunadhihirisha yale ambayo ni imani ya kweli kulingana na ukweli, na ambao ni Muledi ametuletea sisi katika nyakati hizi tulizopo na kwa wale ambao watakuja baadaye, kwa sababu ukweli huu ndivyo ulivyo ndugu zangu, na ndivyo utakavyosimama na ndio utakaotawala dunia. Kwa ndugu zangu, kwa wote ambao mnaendelea kusikiliza mafundisho haya, endeleeni kuchunguza, endeleeni kutumia hiari zenu ndugu zangu. Kikawaida sisi tulikuwa katika hizo dini na tulifundishwa mambo mengi ambayo ni ya uongo, na tuliposikia ukweli huu ndugu zangu, ni neema, na neema kama unavyojua ni aina ya mlango, kwa ni vizuri kuingia. Mlango ukifungwa ni hasara zaidi. Kwa tujue neema ipo, na neema ya kweli ni Muledi mwenyewe, ambayo ndio hii ambayo anatufunulia ndugu zangu kila wakati. Muledi anatoa mafundisho mengi katika kila engo, katika kila nyanja, analisha utu wote tatu ndugu zangu, kwa sababu Muledi anafundisha kuelewa miili yetu vizuri. Muledi anafundisha kuelewa nafsi zetu vizuri, na vile vile kuelewa roho zetu vizuri. Manake chakula cha kiroho ambacho anatupatia ni chakula ambacho ni bora zaidi, chakula ambacho ni kizuri. Kwa nyinyi ambao mpo kwenye dini, ni vizuri kusikiliza ukweli huu ili muweze kutoa vyakula ambao ni vibaya. Kweli mimi nilikuwepo huko pia, nilikuwa nakula vyakula hivyo zamani ambavyo sio vizuri. Nilitoa, neno lilinisaidia kwa sababu nilitumia hiari. Neno lilinisaidia nikaachana na vyakula vibaya. Nipo katika kupata vyakula vya kweli, vyakula vya kiroho ambavyo ni Muledi anatuletea. Kwa hata na nyinyi muda mnao, ni vizuri kutumia hiari, tumieni muda vizuri, ingieni, kwa sababu tunajua katika hali inaonekana tutaondoka, na tukiondoka tuwe tumeondoka vizuri. Tunajua imani bila matendo imekufa. Matendo yawe kulingana na ukweli. Usiwe na woga, kwa sababu ukweli huu upo na ukweli unajitosheleza. Roho zetu zinajua ukweli. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unapenda ukweli, njoo sikiliza, tumia hiari. Usiingie kwa sababu kuna kundi la watu umeliona, hapana. Kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi. Usiingie kwa sababu ya ushawishi, hapana. Usiingie ukiwa na lengo lingine tofauti na ukweli huu.
Lengo likiwa ni tofauti na utakaso, ndugu zangu, unakuwa umeingia katika lengo baya, kwa sababu ikiwa umeingia katika mafundisho haya na unataka labda cheo fulani, ndugu zangu, ukikikosa maana yake utaanguka. Ingia katika ukweli huu kwa sababu ni ukweli. Ingia katika ukweli huu kwa sababu unataka kuwa katika njia ya utakaso. Na tunajua utakaso una vipengele vingi, ndugu zangu. Kuna mwanzo wa utakaso, katikati na mwisho. Sisi ni tusioanzishwa tulioneemiwa. Kwa hiyo tuna neema. Inatakiwa tutoke kutoka tusioanzishe tulioneemiwa, tuingie katika walioanzishwa. Tunajua alianzishwa na kuwa na mudimu sangi katika moja ya kipengele cha Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tunajua pia katika linaonekana Muledi yupo, Muledi yupo na Muledi ataondoka, lakini msingi wake ni huu ambao anatujengea, ni ukweli ambao anatupatia. Tuendelee kuwajulisha wengine. Kwa wewe ambao umesikiliza mara ya kwanza, tumia hiari, muda upo, usiogope, kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi. Usiogope kwa yule ambaye ni mchungaji anakutisha. Wale ambao wanasema ukiwasikiliza wanafunzi wa Zulula 100 watakupoteza, hapana. Yeye ndo atakupoteza huyo mchungaji ambaye atakukataza. Lakini tunajua kuna wachungaji ambao wao wanasikiliza kwa siri mafundisho haya na wanaenda kuongea kwa namna ili waseme wao wana maono. Ndugu zangu, tunajua hayo Muledi ametufunulia, lakini nitakiwa muache, kwa sababu neno linawaona, neno la Luba linawaona kila sehemu, huwezi kujificha. Kaka zetu wa kiroho wanatuona, wanawaona, kwa sababu wao wapo nje ya majira na nyakati, ndugu zangu. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa hayo, na mwisho kabisa tunatakiwa tuelewe kwamba mwalimu ni mmoja tu, muumba pekee ni Luba, na Kristo wa kweli alikuwa ni mweusi, Joke Sabe Kudumanimula alikuwa ni mtu mweusi, na Muledi tunaye, ndugu zangu. Ni swala la kufurahi, neno la Luba linatupenda sana, ndugu zangu. Na mwisho napenda kusema kwamba tuendelee kutumia hiari yetu vizuri. Ukweli ni huu, hakuna ukweli mwingine, ndugu zangu. Tukufu ni kwa Luba. Asanteni kwa kunisikiliza.